From Dodoma, msanii ambaye anatambulika kwa jina la Ben Pol ameachia kigongo chake kipya cha Singeli. Ni nyimbo ambayo kwa kweli hatujawahi kuitegemea kama ingewahi kutokea nyimbo hii kutoka kwa msanii Ben Pol. Nadhani ndo nyimbo yake ya kwanza kuimba Singeli. Ni kitambo kidogo toka amedrop ile ngoma yake ya mwisho mpaka leo, si chini takribani hata miezi 9 sasa. Tunamuona tena Ben Pol anakuja na mziki wa tofauti kidogo, kwa sababu ni mziki ambao hatukuwahi kumuona way back Ben Pol akifanya mziki huu. Tushamzoea Ben Pol anafanya R&B peke yake. Kuna kipindi alikuwa akikimbiza sana na mziki wa R&B. Nadhani kipindi kile Jux alikuwa hayupo Bongo. Nadhani kipindi kile Jux alikuwa yuko China, yuko busy busy na movement zake za kusoma za hapa na pale. Baada tu ya kumaliza kusoma, alirudi akaingia kwenye game rasmi la mziki. Na aliporudi Jux aliingia kwa spidi ambayo haijawahi kutegemewa, na Jux akam drop down Ben Pol hadi alichukua tuzo ambayo alikuwa anaipata Ben Pol. Tuzo ilichukuliwa na Jux. Ikaenda ikaenda, kila siku kila wakati tunaona mziki wa Ben Pol unaanza kushuka, unashuka, unashuka, unashuka. Kusema kweli, ilifika kipindi kiasi kwamba Ben Pol akiachia ngoma leo si vile kama alivyokuwa inaachia way back nyuma, kwamba alikuwa akiachia ngoma leo YouTube inasoma, watu mtaani, ngoma inapigwa kila sehemu, kwenye mabaa, everywhere yani. Ila si kama kipindi kile ambacho alikuwa yuko peke yake. Ila baada ya kuja Jux, mziki wa Ben Pol kusema kweli ulipungua kasi. Ila mimi kama mimi nimependa ujio mpya wa Ben Pol na nina imani baada ya ngoma hii ziko nyingine kali zinakuja. Karibu tuitazame na kuichambua hii video.
Oya, nitumieni jamani pasta.
Nadhani huyu jamaa si mgeni kwenu sana, ni yule jamaa ambaye yupo katika maneno ya kuambiwa nani, no, sio maneno ya kuambiwa, jambo na vijambo. Nadhani wengi mnamjua jamaa, ni bonge moja la comedian.
Nitumie na mimi nikaangalia utamu huo.
Kuna video fulani nimeichukua hapo.
Yaani ni wakati fulani hivi ambao mpenzi wako unajikuta unatamani ufanye kitu fulani, ila unamkuta mama watoto wako anakukazia, basi baby geuka tufanye hivi, Kwa nini leo tusibadilishe style tukafanya hivi? Unakuta mpenzi wako kila unachomwambia anakukazia kwa sababu tu kashajenga mazoea na wewe, kashakuzoea, hakuoni tena ni wa thamani kwako. Pamoja ni kwamba mnaishi wote pamoja. Mawazo yako yanasema maisha yetu sisi ndo haya haya, kwa hakuna kinachobadilika. Kwa unakuta mwanamke sometime anahisi, naweza nikasema ni uvivu, anatamani afanye kwa kitu ila ile ladha anakuwa hana. Sawa. Kwa hiyo jamaa yangu hapa anavimisi vitu kama vile ambavyo way back pengine alikuwa anavipata kutoka kwa mpenzi wake, ila baada ya mazoea kuishi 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 akaanza kuhisi vile vitu vinabadilika mdogo mdogo. Sasa jamaa ndo katoka na video kati huko kwa naye aje kumuonyesha mpenzi wake, yani mradi tu aone kwamba hivi vitu navimisi mama watoto, naomba tujaribu kufanya tena.
Madoido, njoo uone. Kila siku nakwambia mapenzi ni mapenzi.
Hivi ana maana gani Ben Pol kusema mkubwa wako sahi kwamba mbona naona kama ni dongo yule naenda kwa Jux? Hebu tuangalie.
Ben Pol hapa. Mtoto wa Dodoma.
Hivi ndugu watazamaji, mnazungumziaje? Naona kuna machula wengi humu.
Nikiwa na hata mimi hapa. Original boy.
Alikuwa sijafahamu bado. Kumbe ni Ben Pol featuring Tamimu, msanii fulani wa Singeli hivi. Naye alipotea kipindi fulani kitambo kitambo kidogo.
Nadhani nyimbo imedirectiwa na director Adam Juma. Twende tukaitazame.
J Stereo. Nilijua utanifaa,
Nilijua utanifaa.
maisha yangu yote nilikupa, umevunja moyo mpaka mifupa, ulichokifanya mwenzako najuta.
Jamani, kumbe ngoma kama hizi Ben Pol anaweza kufanya. Kwa nini anang'ang'ania kila siku R&B? Si lazima singeli, si lazima R&B. Anaonekana ni mtu fulani hivi ambao unaweza kumpa nyimbo yoyote, beat yoyote akafanya maajabu. Kwa nini unang'ang'ania singeli? Alafu kabla ya hayo yote, huyu jamaa tulisikia kwanza alihamia Kenya moja kwa moja. Pia sijapata taarifa kujua alirudi lini kutoka Kenya. Pia tulisikia sikia kwamba ndugu yetu siku hizi kashabadilishwa dini kawa Muislamu.
Nilikupenda sana nikakuweka moyoni, mengi ulofanya nikajifanya siaoni, kurudi leti na mitungi kichwani, kila siku visa tu na visirani.
Jamaa kwa sasa kwa sababu kamisi vile vitu, mama watoto sasa anaanza kufanya njonjo ni mradi ampe vitu jamaa ambavyo ana feel.
Mapenzi ya utumwa siwezi acha tu mimi niende zangu,
Bwana, hivi mnaona wachula lakini kweli ni meme ni chula ndani ya dela.
lichofundishwa mapenzi siyo kupiga mwenzangu.
Sawa sawa.
Onyesha wivu wa mapenzi kwa mwenzio kama unampenda kweli.
Onyesha wivu wa mapenzi kwa mwenzio kama unampenda kweli. Ila kuna watu ambao wanazidisha wivu, kwa siwezi kushauri kitu kama hiko.
Unampenda ya kupendi, akijifanya na kupenda sana, kumbe mwenzako anakudanganya, alafu moyo utauma sana, mwisho wa siku mkibwagana,
Wakae kwa kutulia sasa.
Wakae kwa kutulia sasa. Ni kweli, usimfusi mtu ambaye hakupendi, akia nani na kuambia ukweli, utaumia.
Wanabikufaya zinaungua nyumba zao. Mapenzi hayana adabu, yalimtesa bibi na babu, nawe
Mapenzi hayana adabu, yalimtesa bibi na babu. Na ni kweli, sio masiara.
ukagharamia, mwisho kaonekana fara. We unamwaga salio, mwenzako anakula kisela.
Wewe unamwaga salio, mwenzio anakula kisoda. Nini? Kisoda.
Haya mapenzi sio hey, bora nibaki bachela. Unayempenda kimpata mwingine ndo basi
Jamani, samahani, mbona wachula lakini? Bwana, ndani kuna chula wengi sana. Sijui wametokea bwawa gani hawa.
atakutenda. Mapenzi ya kushea sitaki. Onyesha wivu wa mapenzi kwa mwenzio kama unampenda kweli, unampenda ya kupendi, akijifanya na kupenda sana, mwenzako anakudanganya, alafu moyo utauma sana, mwisho wa siku mkibwagana.
Hiyo ndo mbaya hiyo, hiyo ndo mbaya hiyo ndo mbaya hiyo, hiyo ndo mbaya hiyo, hiyo ndo mbaya
Hawa sijui chula wa wapi hawa, ndo misiguza wenyewe hawa.
Hata mimi
Yaani jamaa anaona maajabu sana kwamba leo anashangaa na mwanaume watoto wake anakatika ile mbaya, wakati ni vitu ambavyo anavifeel angeviona nyumbani kwake chumbani usiku na mke wake, ila vile vitu anavimisi, anashangaa leo hii anaviona hadharani. Huu ni ushauri wangu kwa kina dada, badilikeni.
hapa nikiwa na Ben Pol, we meneja Sakio, weka
Katikati nione vumbi, mwendo wa shisha na tungi,
bado sijaona,
Mwendo wa shisha na chupi. Ben Pol, mpunguzo ukali wa maneno.
wanangu watujivungi, tumepagawa tuyumbi, wanangu vipi, wanangu vipi,
Sio masiala. Tuendelee.
kucheza naye mpandishe ibilisi, wanangu vipi, wanangu vipi, tafuta kucheza naye mpandishe ibilisi. Aya, timua
Timua vumbi, timua. Sio poa. Jamani, hawa dada zetu wamezidi kuonyesha maajabu. Mbadilikeni kidogo. Jamaa yangu kitu ambacho alikimisi muda mrefu kinaanza kurejea. Hatari, hatari, hatari hiyo, hatari hiyo, hatari, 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 hatari. Hatari, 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 hatari hiyo, hatari hiyo, hatari hiyo. Hey, mbona jamangu kapigwa na kinyama kidogo hivi mpaka taka kudondokea ukutani. Hatari sana, hatari sana, hatari sana, hatari sana, hatari, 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 hatari sana, hatari.